Majina naitwa Mohamed Sijamini Mohamed, ni mkurugenzi mkuu Tume ya Ushindani Halali wa Biashara Zanzibar. Ni kweli hilo jambo ambalo umelizungumza kuhusiana na taharuki iliyokuwepo ya kuadimika kwa mchele au uhaba wa mchele huu maarufu kwa jina la mapembe, ni kweli umeadimika, na lakini ni kupitia nafasi hii Radio Jamii nieleze tu kwamba mchele nchini, kwa maana Zanzibar, mchele upo bandarini. Kuna meli tayari, kwa mfano kampuni ya Ikram wameshapatiwa ukuta na wana mchele wa kutosha. Kilichotokezea ni kwamba sote nafikiri wananchi ni mashahidi kwamba serikali yetu kupitia Wizara ya Mawasiliano na Uchukuzi hivi karibuni tu walitangaza kwamba kuna mabadiliko makubwa au maboresho makubwa yanataka kufanyika bandarini. Kuna vifaa vya kisasa vimefika, kwa sababu nyuma ilikuwa tatizo ukuta. Ukuta ni mmoja kama alivyoeleza Mheshimiwa Waziri wa Mawasiliano, mkurugenzi mkuu wa shirika la bandari alieleza kwamba ukuta ni mmoja, kwa hiyo kulikuwa na msongamano mkubwa. Kwa hiyo sasa, na hii ilikuwa inatokana na zile crane zilizokuwa zinatumika, ile kasi ya kushushia mizigo, pia meli ikipewa ukuta ilikuwa ni ndogo. Kwa hiyo sasa hivi kuna mobile harbor crane imekuja, kwa hiyo hii itaongeza ufanisi. Sasa haya kuna mabadiliko ya kimazingira, kuandaa yale mazingira pale bandarini ili ile kasi ya ushushaji mizigo ipatikane. Kwa hiyo ile imeathiri kidogo kwa sasa hivi. Kwa hiyo tupo kama vile mtu anasema unapotaka kutengeneza omelette lazima uvunje yai. Kwa hiyo sasa hivi kuna ule ushushaji umepungua kasi, badala labda kama walikuwa wanashusha tani 3, pengine sasa hivi nashusha tani 1, tani 1.5, lakini hii ni kipindi cha mpito. Kwa hiyo tuwatoe tu wananchi wasiwasi kwamba mchele upo, na kilichotokezea kwa upande wa Pemba hasa kaskazini, hii kampuni baada ya kupewa nafasi walileta mchele, kwa hiyo walianza kuleta kusini, lakini Jumamosi kesho kutwa mchele utakuja upande wa kaskazini. Kwa hiyo hilo tatizo litapungua kwa upande wa kaskazini. Kwa hiyo hicho ndo kitu ambacho nilikuwa nataka kuwaambia wananchi kwamba kweli kuna uhaba, na uhaba huu umetokana na mambo ya kiufundi, lakini hili mpaka kufikia mwisho wa wiki hii litakuwa limeisha, na serikali imedhamiria, serikali ya Mapinduzi Zanzibar ikiongozwa na Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi amedhamiria kuondosha changamoto hizi na kuwaletea wananchi unafuu. Kwa hiyo hilo nataka niwahakikishie. Lakini kwa upande wa pili sasa, kwamba kwa hao wachache ambao wako nao mchele na wanauza bei hiyo ya ulanguzi, kupitia chombo hichi napenda niwaambie wananchi kwamba hiyo bei ya 3,000 mpaka 3,500 ni bei ambayo ni haramu, na huo ni uharamia na ni ulanguzi, na hawatakiwi wananchi kuwafumbia macho watu wa aina hiyo. Kwa hiyo wanapopata taarifa za watu, mfanya biashara yoyote anauza mchele kwa bei hiyo, basi anatakiwa atufahamishe sisi, atoe taarifa kwetu, ili sisi mfanyabiashara huyo tumshughulikie kwa mujibu wa sheria na mamlaka tuliyopewa kama serikali. Kwa hiyo ni jambo ambalo halikubaliki. Kwa mfano, baadhi ya waingizaji walikuwa wanauza mchele kwa kutumia fursa hiyo mpaka 90,000, kutoka 70 mpaka 90. Kuna baadhi ya wauzaji wa katikati hapa wa jumla walikuwa wanauza mpaka laki, 105,000. Kwa hiyo wote hawa tulishawaeleza kwamba hiyo haikubaliki. Bei elekezi ya serikali iliyotolewa ni ile ile ambayo, kwa mfano mchele bei ya mapembe ulikuwa unauzwa 1,600, 700, 800, hizo ndio zilikuwa bei. Kwa Pemba ilikuwa unafika mpaka 2,000. Kwa hiyo bado hiyo ndo bei halali. Kwa hiyo mwananchi hatakiwi wala asikubali kununua mchele wa pembe zaidi ya 2,000, asikubali. Na anachotakiwa kufanya ni kutoa tu taarifa katika ofisi zetu.
Za Tume ya Ushindani Halali ambazo kwa Pemba zipo Chake Chake, ofisi ya jengo la ZSSF pale Tibirinzi, kwa Unguja zipo Darajani. Kwa hiyo hicho ndo ambacho nataka niwaambie, na kupitia nafasi hii kwamba tayari tunazo taarifa za hao wafanyabiashara hao wa aina hiyo wanauza. Kwa hiyo tunachowaambia waache mara moja, kwa sababu kazi ya serikali ni kuwezesha mazingira ya biashara na sio kuwaondosha wafanyabiashara. Tunawapenda wafanyabiashara, lakini na wao sasa wafanyabiashara kwa mujibu wa taratibu na sheria zilizowekwa na serikali, lakini lengo tumfanyie huyu mwananchi nafuu kama vile Mheshimiwa Rais anavyopigania. Kwa hiyo sote tuungane katika hilo. Kwa hiyo hichi ndicho ambacho naweza kueleza kwamba tupo katika operation ya kuwatafuta wafanyabiashara au maharamia ambao wanafanya mambo, wanatengeneza mazingira ya aina hiyo. Na nipende tu niwaambie kwamba mtu kuficha chakula ni kosa la jinai, na ZAECA muda wowote wanaweza wakamkamata mtu wa aina hiyo. Kwa hiyo tusifikie huko, sote tuungane, tufanye biashara, kila mmoja, serikali ipate kodi yake, mfanya biashara apate faida yake, na mwananchi naye apate chakula, ili kila mmoja aendelee kufurahia matunda ya mapinduzi.
Mkurugenzi, tukushukuru na tukutakie majukumu mema.
Asante sana, na nyinyi pia nawashukuru na nawapongeza kwa kazi kubwa mnayofanya ya kuelimisha jamii na kuweza kueleza haya mambo, kila mmoja awe bayana.